Yes, ni wasaha wa kimichezo, tunaangazia habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na ku make headline katika mitandao ya kijamii. Na kubwa zaidi tunaangalia mwelekeo wa klabu ya soka ya Yanga kufuatia matokeo ya jana ya klabu ya Simba, ambapo kama unakumbuka vizuri jana Simba Sports Club ilikuwa mchezoni dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao umemalizika kwa goli 1-1 na goli la Fountain Gate likitiwa kambani na mchezaji wa Simba Ladack Chasambi, ambapo alipiga shuti kali ambalo lilimshinda golikipa Kamara na kuingia katika nyavu za goli la timu hiyo na kufanya mchezo umalizike kwa goli 1-1, ambapo kwa sasa Young Africans anaongoza ligi hiyo akiwa na alama moja mbele ya Simba Sports Club. Sasa baada ya matokeo hayo tumeona afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amekuwa akitoa maelezo na maneno mengi sana katika mtandao ya kijamii hususan kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo ameeleza kwamba kwa sasa Young Africans ndio basi amekaa katika sehemu yake ambayo alitakiwa akae kwa muda mrefu sana. Sasa baada ya kuwapokeza timu mbalimbali, kwa sasa amerejea mwenyewe na hapo ndipo ataendelea kubaki hadi mwisho wa ligi msimu huu. Sasa kama unakumbuka, Young Africans tayari wameweza kuchukua kombe la NBC Premier League mara ya tatu mfululizo, na endapo msimu huu pia watamwachia, basi atakuwa amechukua mara nne mfululizo. So alikaa mashabiki wa Young Africans wamefurahishwa sana na matokeo ya jana ya Simba kuweza kutoka goli 1-1 na kusababisha waondoke na alama moja tu ambayo inawaweka nyuma ya vinara na mabingwa wa kihistoria wa kombe hilo la ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Na nikukumbushe tu kitu ambacho pengine wengi hawakifahamu vyema kwamba tangia NBC awe mdhamini mkuu wa ligi kuu, basi Young Africans ndio timu pekee ambayo imeweza kubeba makombe ya mdhamini huyo. Hilo kama hukumbuki na kukumbusha tu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Mapro TV, Young Africans mpaka sasa wamechukua mara tatu mfululizo, na hii wakiendelea kuchukua itakuwa ni mara nne, kitendo ambacho kinawafanya wachukue makombe yote ambayo NBC wameyatoa tangu waingie kuwa mdhamini wa ligi kuu Tanzania bara. Unahisi Young Africans wana nafasi ya kuchukua tena mara ya nne mfululizo msimu huu kombe la ligi kuu Tanzania bara, ama pengine watakuja kushushwa tena na Simba Sports Club? Nini maoni yako? Tuandikie kwenye comment section, usiache kusubscribe, kulike na kudrop comment.